Ya kwanza nitaona marafiki yangu wanaenda kutembea. Wanaenda kutembea hata wanaenda kustade kule mie nabakia tu hivi, nabakia kunyumba. Maana nikiomba Mungu wakipisha machi kuma radio ndio naenda kusikia. Naenda kufuata kwa radio.
Mtazamaji wa Moba Actualités Medias, tunamisalimu kwanza, na kwa siku ya leo Moba Actualités Medias iliweza kutembelea familia moja ambayo mnawaona hapa, mama, mtoto na baba. Tuliweza kuwatembelea leo zaidi sana kinene. Moba Actualités Medias inakuja kujua zaidi sana maisha ya familia kwa ujumla, lakini kwa upekee maisha ya bwana ye mwenyewe ataweza kujipresente
Bwana Philip Mutwale mimi wengi wanifahamu kwa Bwana Philip Duse.
le Philippe Doucet ndiyo atajipresente. Na ndio maana tulikuya hapa tuweze kuongea kidogo na mama, bwana Leduse na baba, tujue maisha yao namna gani, bwana Leduse namna anaishi. Jambo mama.
Jambo papa, jambo.
Ndiyo. Mnaweza kutuambia jina yenu kwanza, mnaitwa nani?
Jina wananiita Kiluba.
Anaitwa Makiluba. Na yeye atajipresente.
Asante sana bwana Rais, mimi naitwa Philip Mutwale, mimi wengi wanifahamu kwa jina la Philip Duse.
Philippe Doucet.
Ndio.
Ndiyo. Na papa naye anaitwa nani?
Bon, mi naitwa Mutwale Numbi Vincent.
Merci beaucoup. Nawaza mnawasikia majina yote ya familia ambayo iko hapa. Tunaanza sasa na mama. Ma tulipenda kujua mama, muko na mtoto pale papembeni. Unaweza kutuambia muli hapa anaweza kuwa na miaka ngapi hapa tangia azaliwe? Bwana Leduse kwanza yeye mwenyewe anapasha ku
Kwa sasa niko na 23.
23. Ndio. Mama, yeye muliweza kumuzalia fasi gani?
Huku kumoba.
Kumoba fasi gani? Kabulo. Ah, ndio. Watu ambao wanaweza wanajiuliza muko na watoto wangapi?
Niko na watoto watano.
Watano. Na wote wale watano kufuatana na maumbile ya Mwenyezi Mungu, wote weko hivi hivi kama bwana Leduse?
Hapana, aba wengine wako sawa. Sasa baba wawili ndio wako vile mbaya. Sasa huyo Dusengo anapitiliza yeye vile muhimu yeye anapita na vya vile. Alikuwa anatembea na kagongo, ila kagongo. Sasa tulianza kumpeleka kumesio kule kutalita, akaanza kutembea kwa vile. Ila anaonekana tena ile yuko mwali ya dhaifu.
Kama muko na watoto yapata watano, wawili njo ambao weko na ulemavu kidogo, ndio, na wengine mnasabe beko tu bia wale wengine.
Aba wengine beko tu vile.
Aha. Sasa kufatana na maisha ya bwana Leduse hapa wakati alizaliwa, utoto ali mulimu mwandikisha na masomo, alisoma?
Alisomaka hapa.
Alisomea wapi?
Alisomea hapa Murumbi na huku Kuchilea.
Na mulikuwa mnalipaka kipindi alikuwa nasoma?
Mwanzo njo tulikuwa tunalipa, kumwisho tukaanza kulipa.
Aha.
Kulikuyaka watu wale bakuangalia bo. Bakuangalia juu ya masomo njo hatukuanza kulipa tena.
Sasa kimaisha tu kunyumba mulikuwa mnaishi je naye kunyumba?
Ata maisha ni kuharibika kweli. Maisha ni kuharibika sana sana na zaidi.
Je au ja nini mama?
Basi yeye njo anapaswa kuwa ananisaidia na yeye njo yuko muiadi. Na mkubwa yake mwenye alikuwa anamfuata njo alishaka kufa, njo alikuwa kama mzima. Njo akabaki hapo sasa yeye na mwenye alikuwa kama mzima akafa. Jule mzima angekuwa hapo, hiyo ingekuwa kwa kwanza inkurudia hapo sasa mzima anakufa pana bakia yeye anana kenye yuko nafanya hata. Anana kenye yuko nafanya.
Ndio.
Maana hivi hivi mkono ulivunjika.
Hivi penye niko Mungu kamata hivi mkono ulivunjika. Maana hivi njo tunazidi sasa. Njo tunazidi juu nilikuwa nikingaliko naenda na kumashamba, sasa hapa siendi hata kumashamba wala sina na niko nakamata.
Ndiyo.
Hapa njo vinazidi.
Ndiyo. Mzee, jambo tena mzee.
Jambo sana.
Ndiyo mzee. Munaweza kutuambia muli mutunza je bwana Leduse hapa mpaka hivi anafika hivi, mulikuwa mnaishi naye je?
Tulimtunza ma situation moya ya nguvu, kumashamba kidogo kanatusaidia. Mungu mwenyewe ndio alitupatia vile. Kwa neema ya Mungu tulimtunza bwana Mzee mpaka hivi anafika hivi.
Gisi anakuwa hivi. Na depuis kuzaliwa hapa njo pe mulikuwa naye hapa hapa pa hii nyumba pa pe muko?
Ndio, hapa hapa alizaliwa hapa na anakomelea hapa.
Asante sana, merci beaucoup. Bwana Leduse,
Bwana mtangazaji.
habari?
Salama kabisa.
Anaitwa tena nani Mutwale?
Ndio.
Mutwale, Mutwale ndio jina ya papa.
Ndio. Naitwa Philip Mutwale, wengi wanifahamu wa Philip Duse.
Ndiyo. Depuis kuzaliwa mpaka hivi unaweza kutuambia ni magumu gani ambayo ulipata par rapport na maumbile yako?
Magumu ni mengi sana mtangazaji. Ya kwanza nitaona marafiki yangu wanaenda kutembea. Wanaenda kutembea hata wanaenda kustade kule, mie nabakia tu hivi.
Unabakia tu kunyumba.
Nabakia kunyumba. Maana nikiomba Mungu wakipisha machi kuma radio ndio naenda kusikia. Naenda kufuata kwa radio. Nikawa kupitisha basi mpaka barudie. Ndio naenda kusikia hapo tu. Inaniulisha sana. Hiyo neno ya kwanza kwanza hiyo ndio nauzika.
Ndiyo.
Cha pili ni na kapitali yangu tu kwanza. Kapitali yangu tu ya hata nani kidogo naisaidia tu na tuma masabuni tu manini tu pale pa nyumba tu pale nasaidia napata mka kama SMS kama kasabuni kafanya hivi nusema kaputula kamaji deja ni wananung'unika sana.
Papa nyumba. Lakini uko na barafiki hapa hapa pa eneo yako pa nyumba pa eneo yako uko na barafiki
Ndio rafiki sana sana.
ba mingi? Aha. Na banakia kutembelea, munaongea nao?
Naongea nabo kisha wanatoka wanaenda.
Na maana ni kusema kutembea, unatembeaka kitaarifa gani?
Bon kitaarifa mbona pana bon kisa kutembea kwa na anafaa kutembea kitaarifa kiaje kidogo tu madistance tu kidogo tu.
Kidogo.
Kidogo tu. Natembea pale nafika.
Ja masiku yengine wanakuonaka kule wa kule ku Eastem, unafikaka lwa kule?
Ndio nafika kuiseme kule.
Ndiyo.
Najikaza tu najikaza. Najikaza nikipata nani mtu wa moyo mwema anibeba kumoto anifikisha paka penyewe anikuta munjia.
Ndiyo.
Anifikisha paka pale basi.
Ndiyo. Mama anasema kama ulisomaka ako niku primaire.
Ndiyo nisomaka hako.
Kuanzia mula ngapi?
Mula kwanza mpaka mula tano.
Na hapa lakini uko ngujua ko jinsi ya kuandika.
Kuandika kutoka jina kangu ndio naamua kufahamu kabisa.
Ndiyo. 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 Tulitafuta kuuliza kidogo tena. Unasema ungekuwa na mtai njo ungeteka hata tudogo kidogo hapa ja tukusaidie meme hata kimaisha. Ni kusema hapa ni wazazi hapa njo wenkufanya nguvu ili kukuhudumia kidogo kidogo.
Ndiyo. Kwanza mzazi wangu hapa ndio mzazi wangu mwanamke hapa mkono ushavunjika. Mzee naye hapa shatu mbovu mbovu.
Ndiyo.
Ya kwanza mzee afanya divorce ni anikati kuniona kwanza. Nitumie tu kama message sasa mzee unione kwanza. Deja tuona divorce. Maana tuko hapa tatu tu hapa na kipwa kangu. Kisha ilikuwa ni divorce hapa mzee mzee anakuyaka hapo tu. Nikimwambia mzee leo nione bwana kia uniona.
Basi.
Ndio mzee wangu niko naye hapa. Lakini mimi hapa ndio ananisaidia hapo. Na mzee bafanya divorce mpaka hivi.
Bwana Leduse,
Oui.
chakula gani uko mkutumia?
Hata chakula ninayotumia ikionekana tu ikiwa bui wa nani wa muhogo, ikiwa kwa kakonto nakula hivyo hivyo nakunywa. Ikiwa bafika bukali ka nani tumatembele hiyo siku tumeliboka bakilo bako twasengi sana mi iwako anauza hivyo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo, naam. Na kuhusu umu mwi nyumba ya mama njo mwenye unalalaka?
Ndio.
Na unalalaka tu sans problème, kama fasi ya kulalia
Sasa hata ni watu pia lakini
uko tu bien?
nikia saa yangu nikia kama ni mavendeze na nalala.
Ndiyo. Watazamaji wa Moba Actualités Medias, tuko na Bwana Leduse na mama na baba. Ndio maana Moba Actualités Medias ilikuya kutembelea familia ya Bwana Mutwale Philippe Leduse. Bwana Leduse, tulitaka kukuuliza tena, unakuwa na miaka yapata jinsi unasema miaka au moins 22, est-ce que unakuwaka na wazo ya kunani ya kuoa?
Ndio nakuwa na wazo sasa ni ya kwanza kuoa ni uchumi kwanza uwe nayo. Nikuwa tena ka nani kamutai kwanza, mwanamke atakupenda ni makuta hapa sasa kwanza bwana mtangazaji.
Donc unakuwa na hamu ya kuoa?
Ndio. Ndio niona kamtai kangu pale.
Ndio.
Tafuta mwanamke na mimi nampatia kadogo ka 100,000 na mimi namweka 50,000 naanza kufanya na yeye anafanya vyake.
Ndio. Ndiyo mama, mnaweza kutuambia Bwana Leduse jinsi eko hivi, alizaliwaka eko bien au alizaliwaka hivi hivi?
Hata alizaliwaka tu eko tu wapi. Ni ile tu saa tunaenda mumavita ile ya watu kwenda Mpolokoso. Njo kule kwetu tulikimbiliaka, kama njo tulikimbiliaka kubaya kama kulikuwaka je. Njo kaanza tu kama magonjwa kadogo. Basi na kugeuka hivi. Sasa tunakuwa tunakuya naye tumpeleke kutalita, wanasema hata huko hakuna matunzo yake. Mpaka Lubumbashi na vile hatukuwa na uwezo tukaikala tu naye. Alizaliwaka tu eko tu wabie mtoto mwa mzuri sana.
Magonjwa njo ina.
Magonjwa njo ilimfanyisha hivi.
Na kama mnaweza kukumbuka magonjwa ilimwanzaka pa miaka ngapi?
Alikuwa kanatamba.
Alikuwa na wakati alikuwa anatambaa.
Wakati wa kanisa alikuwa kaanza kutembea basi. Wakati tunatoka naye huko eko naikala. Ile saa tunakimbia kule shi tunakaa kule tuwakimbiza akaanza kutamba.
Kumporokoso wapi?
Hapana kumpolokoso huko marungu marungu makabilozi kabilozi huko. Ndoko yalifanyika hivi niko kabilozi.
Kwa ye sasa utakuwa na ombi gani na kwake?
Yeye naye ni mwe kuteswa sana sana. Ni mwe kuteswa sana. Na yeye ombi yake ni vile vile kamutai tu. Bamsaidia tu kamutai.
Ndio, Leduse, kwa kuwa tunafika mwisho wa mazungumzo yetu, uko na neno gani la mwisho?
Kwa neno la mwisho kwanza namshukuru kwanza Bwana Misilienda, Bwana Ismail bin Gaizei na Bwana Augustin. Namshukuru kwanza kwa kunitembelea. Kwa neno la mwisho mie bale bote bataniona na bale batanisikia vyombo vya habari ulimwengu mzima, ikiwa tarafa ya Moba, ikiwa Kinshasa, banisaidie kwanza mutai. Banisaidie kutoka mutai gisi nijue gisi ya kuishi. Niko naishi kwanza kwa tabu sana hapa. Hiyo neno langu la mwisho ni ombi tu kwa wale wote wananiona, wataniona na wale watanisikia, banisaidie kutoka kimutai.
Watazamaji wa Moba Actualités Medias, nawaza tunafika mwisho wa mazungumzo. Moba Actualités Medias ilikuya kutembelea familia ya Bwana Mutwale Philippe Leduse. Ndio, tulikuya mtembelea na wazazi wake ambao mnawaona hapa, tulikuya mtembelea. Neno kubwa tu ya wazazi na Bwana Philippe Leduse Wanaomba msaada, wanaomba msaada kidogo ili tu waone namna gani ule msaada itawasaidia namna gani wataishi. Basi tuna ageni kwa herini. Asante sana.